Wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Joe Limited Company. Leo hii karibu tena ndugu mtazamaji, tuna somo zuri sana linalohusiana na upimaji afya kwa mabaharia. Tunaye mtaalam Dokta. Tunaomba ndugu mtazamaji, angalia kipindi chetu mwanzo hadi mwisho ili uweze kuona ni namna gani mabaharia wanavyofanyiwa vipimo ama kuna umuhimu gani wa kufanyiwa vipimo kwa mabaharia. Asante, karibu sana.
Habari za asubuhi. Mimi naitwa Dr. Lupinda, ni daktari na ni mwalimu wa siku nyingi katika chuo cha mabaharia Dar es Salaam Maritime Institute. Chuo kipo Dar es Salaam, mtaa wa Sokoine. Siku ya leo ningependa kuongelea kuhusu upimwaji wa afya kwa mabaharia na watu wote wanaotumia vyombo vya majini, aidha maji ya bahari, maji baridi, kima na maana kwamba maziwa na bahari. Kwa mujibu wa mamlaka ya TASAC, Tanzania Shipping Agency Corporation, imeteua baadhi ya madaktari nikiwemo mimi mmojawapo kupima afya za mabaharia, aidha baharia ambaye atafanya kazi ndani ya nchi yetu au atafanya kazi nje ya nchi kama Mtanzania, au hata wageni wanafika hapa, labda anapata mafunzo DMI, baadaye anataka kurudi kwao. Kwa mamlaka ya Tanzania hawezi kupewa vyeti bila kumhakikisha ana afya yake iko fit for sea service, kwamba yupo sasa anaweza kufanya kazi shughuli za bahari. Sasa madhumuni ya kipindi chetu cha leo ni kutaka kutoa kwamba taarifa kwamba mabaharia wote wanaofanya kazi kwenye maziwa, wanaofanya kazi kwenye vivuko, wanaofanya kazi baharini, aidha kwenye meli za uchukuzi, meli za uvuvi, meli za abiria, na wale wote ambao Watanzania ambao wanafanya kazi nje ya nchi yetu, basi wanapashwa. Sisi kama madaktari tupo kama 9 hivi nchi nzima, kwa Dar es Salaam tupo watatu, basi inabidi tuwapime afya zao. Sasa kipindi cha leo tunataka kuongelea kwamba unaangaliwa vitu gani. Cha msingi kuna mambo muhimu yafuatayo ili tuhakikishe afya yako iko kamili. Na hii ni taasisi zote zinapenda kujua afya yako ikoje. Na tukisha kupima inakuwa ni siri kati ya daktari wako na wewe. Baada ya hapo tunakupa majibu ya vipimo wewe mwenyewe. Kama kampuni yako inahitaji, tunakukabidhi wewe mwenyewe uiwakilishe kwenye kampuni yako. Sababu kuna kampuni zingine zinahitaji umepima nini. Sasa kwa nini tunafanya vile? Tunafanya vile ni kwamba ule ni usiri. Wewe tuliokabidhi, kama ukimpa mtu ambaye hahusiki akitoa taarifa, basi wewe unaweza kumchukulia hatua kwamba ametoa taarifa zako pasipo ridhaa yako. Sasa nini tunachokifanya kwa mabaharia wote? Inategemea katika meli upo upande gani wa hizi shughuli. Kwa mfano labda kwa engine room, wewe radio operator, uko deck, officer deck au mpishi, catering na other areas, basi na tupime. Sasa nini tunachokipima? Kwanza katika upimaji tunakufanyia physical examination, tunakuangalia mwili wako wote. Na hii tukishaanza kuangalia physical examination, tutakuangalia general examination kwamba una tatizo lolote. Daktari anakupima, anaangalia, halafu anakuja kupima kila mfumo mmoja mmoja, labda mfumo wa moyo, mfumo wa utembeaji na kadhalika, systemic examination. Lakini haishii hapo, vile vile inabidi tuangalie hali yako ya afya ya akili. Mwelewe hawa watu mabaharia wengi kwenye hivi vyombo wapo katika situation ambayo inaleta majonzi, huzuni. Je, akiwa mbali na daktari ikitokea tatizo kama anaweza kuhimili? Kwa hiyo tunakupima vile afya yako ya akili. Kuna maswali yetu ya kuuliza na tunakuangalia. Baada hapo tunakuja sasa vipimo tofauti tofauti. Kwa mfano, mpishi anayepika melini kwa ajili ya mabaharia, huyu ni lazima tupime choo kubwa, culture. Tuoteshe choo yake na tuangalie kule.
Lakini kuna kupima choo kama kawaida, lakini hii culture ni lazima kwa huyu. Kwa mabaharia wengine culture sio lazima. Kwa hiyo leo utakapokuja kwetu sisi tutakupima hicho kipimo. Na tusema hivi vipimo sio mimi kama daktari au sisi madaktari tupima, hapana. Tunaweza kufanya outsourcing. Tukakutuma labda uende Muhimbili, Hindu Mandal, Aga Khan na kadhalika. Ukapima kwenye maabara ambazo tunazitambua, ukatuletea majibu. Na ni vizuri hivi vipimo vifanyike muda mrefu kidogo, sisi mwezi kabla, ili nini? Kama kuna tatizo basi tuweze kukutibu. Baada ya hapo tunakupima tena, kama hilo tatizo halipo, and then tunachokifanya tunakuandikia vizuri kwamba huna hilo tatizo. Lakini vipimo vingine ni pamoja na x-ray ya kifua ili tuangalie mapafu yako yakoje. Pamoja kwamba daktari anaweza kutumia vifaa alivyonavyo kwa kutumia ile physical examination, systemic examination, kwa examine mfumo wako wa upumuaji na moyo, akajua mapafu yako vipi. Lakini pamoja na hayo tungependa kupata x-ray ili tuangalie. Na wenzetu wengi wa nchi za nje wanaridhia sana kama ukiambatanisha matokeo yale na vipimo. Kwa hiyo chest x-ray atapima, halafu tutakuwa na ripoti tunaiandika, tunaiambatanisha kwenye fomu yake ya upimwaji wa afya yake. Lakini pamoja na hayo itakubidi vile vile tupime uono wako, kwa sababu umeelewa hawa mabaharia macho ni muhimu sana. Kwa mfano afisa wa deki lazima tupime uono wake, akiwa na miwani, hana miwani, yani je, kuna kifaa kinachomsaidia kuona au namna gani? Lakini haitoshi hapo, tunaangalia vile vile uwezo wake wa kutambua rangi. Sio rangi nyekundu anaona blue, hapana, tujue. Kwa hiyo kuna test ya kufanya, tunafanya. Kwa hiyo kwenye uono kuna sehemu zingine ni lazima. Kwa hii inakata kosa kwa mabaharia wote. Lakini pamoja na hayo kuna vipimo kama vya kupima testi za kujua kama pata maambukizi ya maradhi, kwa mfano HIV, syphilis, ugonjwa wa ini, hepatitis. Hivyo vyote tutabidi tupime tujue. Lakini pamoja na hayo tunapenda kuwa na rekodi yako ile ya awali, kama ulishapimwa siku za nyuma. Je, ulipimwa, matokeo yanasema nini? Na ni vizuri uje nazo, tunaziunganisha kwamba hii ni testi ya 4 au ya pili au ya ngapi. Na labda kitu hapa nikichukua nafasi nisije nikasahau, ukishapata certification kwa daktari kwamba you are fit for sea services, basi kile cheti kinakaa kwa muda wa miaka, ile certificate au cheti kinakaa kwa muda wa miaka 2. This is international agreed issued. Ni Tanzania, ni duniani kote. Kwa hiyo ina maana baada ya miaka 2 tena unaweza kuwa deemed fit kama utaendelea na service, upimwe tena kama uko fit kuendelea na shughuli za kufanya kazi melini, either baharini au kwenye maziwa yetu haya au kwenye vivuko ferries. Lakini pamoja na hayo tungependa vile vile kupima uwezo wako wa usikivu. Je, unasikia vizuri? Kwa daktari atatumia utaratibu wake anaojua, aidha kupima physically, na vile vile kuna vifaa vya kupima kuangalia uwezo wako wa usikivu kwamba unasikia vizuri au otherwise. Kwa hiyo tungependa kuwa na rekodi vile vile ya chanjo zako, kama ni vizuri hata za utotoni, kwamba ulipata BCG lini. Tanzania ina utaratibu kwamba watoto wote chini ya miaka 5 wana chanjo, lakini kuna mabadiliko hapo. Hivi karibuni kuna chanjo zile zimeongezwa, kwa hiyo tutaelewa tu. Kwa hiyo kama kuna kuwa na rekodi, ni vizuri kuziweka zile rekodi. Umepata chanjo hizi, baadaye ukapata labda chanjo fulani, kwa mfano labda COVID, ukapata chanjo nyingine labda ya yellow fever. Kwa zile rekodi tungependa kwa mfano kwenye fomu yetu ambayo imetolewa na TASAC, it's very nice, imeinclude vitu vingi ambavyo mimi naona na huwa napataka zile fomu za medical za kucertify kutoka nchi mbalimbali, zingine zimeandikwa very short, ya kwetu imeshaeneza kila kitu, kila kitu imeshaeneza na ina page almost 12. Kwa hiyo utakuta kwamba ina details nyingi sana. Kwa hiyo peke yake uki go through Kama kwa good doctor unaweza kujua huyu mtu ana matatizo kiasi gani hapa au yukoje. Kwa hiyo pamoja na hayo nimesema kwamba tungependa kupata zile taarifa za vipimo, I mean ulivyopimwa siku za nyuma, kwa sababu kama nilivyosema ukipata hii certificate inakaa kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo previously ulipima wapi na results zinasema nini. Lakini baada ya hapo kusema kwamba vile tunapima usikivu wako, tunakuangalia na wewe mwenyewe kwamba uko fit. Kwa sababu hizi shughuli za baharini ni shughuli zinaleta stress sana. Imagine mtu anasafiri for 4 weeks, eh? Labda kwenye vyombo ocean going vessels, anapata stress, sawa, na kadhalika. Kwa hiyo yote tunaangalia, tunakuangalia systematically kama uko fit, kwa hiyo tunakuandikia fit. Hakuna dubious business. If you are not, you are not. Ila tutaangalia ni kitu gani hasa ambacho kinachosababisha usiwe fit kufanya shughuli za baharini. Kama ni maradhi yanayotibika tutakutibu. Baada ya kutibu tukahakikisha uko fine, tunakuthibitisha kwamba you are fit. Nadhani kwa leo inatosha, tutaendelea kipindi kijacho details zingine. Asanteni sana.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha upimaji afya kwa mabaharia. Umeona mabaharia kumbe wanapimwa afya, lakini sio tu hivyo, tumeona kwamba kuna madokta ambao wamechaguliwa na mamlaka ya kusimamia masuala ya bahari Tanzania, TASAC. Wapo madokta 9 mpaka sasa hivi kwa Tanzania ambao wanatambulika kwa kuwafanyia vipimo mabaharia na vitu vyao vinatambulika mpaka IMO, International Maritime Organization. Hivyo basi, ndugu mtazamaji wetu, kwa wale mabaharia basi nafasi pekee kumuona Dr. Lupinda ama daktari yeyote ambaye kachaguliwa na mamlaka husika. Ndugu mtazamaji, hatuna mengi, tunasema karibu sana katika kipindi chetu, na usisahau kubonyeza subscribe na alama kengele ili uweze kupata maelezo ya vipindi vyetu vya mara kwa mara. Tunakishukuru Chuo cha Mabaharia Tanzania DMI, Dar es Salaam Maritime Institute. Tunaishukuru TASAC, tunaishukuru ZMA, tunaishukuru bandari na taasisi zingine zote kwa mchango wa kuweza kuendeleza kipindi chetu. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Jorem Trading Company.